Ndio hiyo. Twende. Ehe. Hatari sana. Bwana Shirko yuko hapa ndani. Karibu sana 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 ndugu yangu.
Shukrani sana, shukrani sana.
Bwana, hicho kifando kinaitwaje?
Violin.
Violin. Afadhali umeniambia ili nisiwe nakukosea ninavyozidi kuzungumza. Alafu nikiandika kabisa violin, maana nilikuwa nakiita jina la gari.
Tena uandike violin na Kiswahili.
Violin.
Violini.
Yes.
Haya, sawa.
Andika hivyo hivyo violin.
Bwana Shirko, karibu sana bwana, tumefurahi kuwa na wewe
Na mimi pia nimefurahi sana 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 tena sana.
Ijumaa leo.
Yeah.
Na huyu ndiye mtengenezaji wa hiyo ngoma mzigo tuliotoka kusikiliza wa Aslay.
Yeah.
Kwa tuna mengi leo kuzungumza naye kuhusiana na Aslay, kuhusiana na kazi zake pia. Au vipi?
Ndio sana.
Alhabib, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwema.
Kwema.
Karibu sana.
Wallahi nashukuru sana.
Maanake tuko tunasikia Shirko, Shirko, Shirko.
Mara mwisho ulimuona nataka ile nini aliimba na Tuberi eh? Ndio mwisho kumuona ile.
So ile ngoma ambayo nimefanya Berry Black najua.
Najua.
Yeah.
Mwanangu shavu. Umenenepa, maisha yanaenda vizuri bila shaka.
Amna. Yani tafsiri hiyo imeshabadilika sasa hivi. Tupo kwenye awamu ya Mheshimiwa Magufuli. Au hata ukinenepa unakuwa sometime mifuko empty empty.
Au ndio jipu.
Basi sawa, Shirko. Wasikilizaji wanafamilia ya Maisha Mseto na hasa TimesFM kwa ujumla, walioko Dar es Salaam na wale walioko Mbeya, wanatamani kujua Shirko ni nani na kwa nini Shirko.
Naam. No. Ndio. Labda kwa kufupisha naweza kusema kwamba Shirko ni mwanamuziki ambaye anafanya muziki wa dancehall kama nilivyo jitambulisha kwenye nyimbo na Tuberry na Berry Black. Alafu vile vile pia Shirko nikaja tena kuwa kama producer ambaye nimefanya ngoma nyingi sana pamoja na Moto, nyimbo album nzima ya Berry Black ambayo ilifanya vizuri kwenye soko la album kipindi kile album zilipokuwa zinauzika na mpaka leo rekodi yake haijavunjika. Na zaidi ndio kama hivyo naendelea kutengeneza nyimbo nyingi sana, na sasa hivi ile heshima kama producer Shirko sasa hivi imekaa sehemu yake. Zaidi ni hivyo, ni kwamba Shirko ni mwanamuziki na ni mtayarishaji muziki same time.
Hivyo Shirko ni jina lako halisi kabisa?
Shirko sio jina langu halisi. Shirko ni jina la utani, lakini tena si unajua tena jina ambalo usilolipenda watu ndo hilo hilo wakandamiza nalo. So Shirko ni nickname ambayo nilipewa nilipokuwa naanza kufanya music kipindi hicho na rap rap. Mimi jina langu halisi naitwa Awadh Salim Awadh.
Shirko ilikujaje sasa?
Shirko yani kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anapenda sana mimi navyochana.
Au maana yake nini?
So sijui yani aliwaza nini mpaka akanipa hilo jina, kwa sababu aliona kwamba labda nachana na hisia kubwa sana, alafu ni kama nashambulia, nina attack, yani mistari yangu ina attack. So akaona kwamba Shirko, yani Shirko ukitaja lazima ukunje uso kwanza. Shirko.
Shirko. Sawa sawa.
Bwana Shirko, umekuwa ni mwandaaji wa music wa watu wengi na umefanyika daraja, wengi sana wamepita kwenye daraja linaloitwa Shirko mpaka kwenda kufikia mafanikio.
Yes. Ndio.
Lakini Shirko bado tunamuona ni Shirko yule yule na anaendelea kutengeneza watu wengine.
Yule yule. Ndio.
Unajisikiaje wale waliopita katika mikono yako wewe wamefanikiwa, wako juu, alafu Shirko bado tunaendelea kupishana Kariakoo?
Mi nadhani kila kitu kina time yake. Kama yani tulivyofundishwa na wenzetu kwamba usiulalie, yani faida ya mwenzio usilalie, au bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi.
Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi.
Kwa hiyo kila mtu ana time yake. So mi time yangu nadhani ni sasa imefika. Kuna vitu ambavyo watu walikuwa wanatamani kuviona kwangu, wanatamani kuniona na shine muda wote, wanatamani kumuona Shirko yuko on point kwenye top level. Nadhani this is the right time, kwa sababu kote huko nilikuwa najifunza, kwa sababu nilipitia ups and downs na nilitegemea pia support kupitia kwa wenzangu, lakini pia si aghlabu sana ukute kwamba kila mtu atakusupport kwenye maisha. So ni lazima pia ni kitu ambacho unatakiwa uwe umejifunza nacho. So sasa hivi sitegemei tena mpaka mtu aje labda anisupport kwa sababu labda kapita kwenye mgongo wangu labda awe atanisupport. Hapana, sasa hivi nimeona kwamba it's time to do it for myself na kujisupport mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Labda swala la msingi linaweza ikawa kwamba kwa nini anafanya mziki na sio kuwa ustadh, sio kuwa muuza ngalawa, kahawa nini?
Mi actually napenda music.
Napenda music sana na nilikuwa sijijui, na nadhani hicho kitu alikigundua marehemu mamangu.
Okay.
Marehemu mamangu ndio alikigundua, na sikujua ni kwa nini alikuwa ananunulia hadi keyboard kipindi kile nipo mdogo najifunza funza. So alikuwa ameona kuna kitu fulani ambacho ninacho. So nikaona kwamba later on nikajikuta naanza kuwa na interest kidogo kidogo kufanya fanya rapping na nini, though likawa sina interest nayo kipindi kile, nilikuwa nawatungia tu wenzangu, jamani nendeni mkaimbe. So ikafika kipindi, hapana, wewe unatuandikia sisi kule, sisi tuna shine, wewe kwa nini unakaa huku ndani? Twende twende twende. So hiyo ndio ikawa ndio first time ya kuanza kujitambua kwamba nilikuwa naweza, na wakaja watu wakanishauri, wakaniambia bwana unaweza, inabidi wewe urekebishe vitu vidogo vidogo tu. So nikajikuta kwamba mziki nilizaliwa nao, isipokuwa nilichelewa tu kujitambua kama mimi nitakuja kuwa mwanamuziki wa kutegemewa baadaye.
Okay. Kwa hiyo umeisomea kabisa kazi unayoifanya sasa hivi?
Ya, nimesomea kwa namna tofauti tofauti. Naweza kusema kwamba elimu yangu mimi sikuwahi moja kwa moja kuiendea shule, isipokuwa walikuja wazungu kutoka Universal Records kipindi kile Zanzibar, walikuwa wanakuja sana katika hali ya kuwasaidia kila watu waliokuwa na vipaji. So mimi nilipata bahati kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja ndio alikuwa ni tour guide wa mzungu mmoja kati ya wale, ndio alinipa connection hiyo, akaniambia bwana kuna jamaa fulani hivi na hivi na hivi. So akaniconnect na nikawa napata elimu kutoka kwao. Then later on hapa hapa wakaweza kunitambua kina Allen Mapigo na kina Said Komorian, nikakaa nao pia wakanipa madini. So nilipata bahati ya kupitia kwa walimu wengi sana. So that's why yani nina ladha tofauti tofauti yani kwenye
Okay. Bana, naona wanamuziki wengi wanatoka Zanzibar wanakuja huku bara ndo wanafanya kazi zao.
Ndio. Ndio.
Zanzibar kama sio sana kimuziki. Nini kinasumbua Zanzibar?
Mi naweza kusema kwamba kwa sababu hata wasanii wenyewe wanasema kwamba mziki wote, soko lote lipo huku. So ni lazima waje walichukulie huku, wapate kulifaidi, wafyonze, kisha ndio wahame nalo, waende nalo kule, waende wakawasaidie wengine. So it's a good starting point kwamba tumekuja huku, tumekuja kufanya kazi huku, kuweza
Mimi naona kama umehamia kwa sababu ni muda mrefu umekuja.
Yes, ni muda mrefu. Ndio nikasema kwamba hata mwanzo nikwambia kwamba changamoto, si unajua unategemea kwamba watu watakusaidia au watu watakushika mkono kwenye hili na hili na hili. So in the end watu hawajaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ina maana lazima ufanye kitu kwa ajili yako wewe mwenyewe. So sasa hivi nimeona kwamba ni lazima nifanye hivyo na nitatumia kasi kubwa sana kufanya hilo, na mwisho wa siku nitahama nao muziki.
Sawa. Kwa mfano Zanzibar, wa vijana wa Kizanzibari ambao wana vipaji, wakiimba aina gani ya mziki kwa kule inaweza ikawatoa, ambayo inaweza ikawa ni ladha ya Kizanzibari Zanzibari na ikapendwa?
Mi nadhani kwamba ni wanatakiwa wa stick tu na ule mziki wao wenyewe wa kule, watumie mziki ule ambao unapendwa na watu wengi, wa uconvert, waufanye kwenye commercial zaidi, kwa sababu wengi sasa hivi wanakopi. Utasikia labda mtu anaimba kama Diamond au mtu anaimba kama Alikiba. So hivi vitu vipo. Hamna, na sidhani kama kuna mtu yoyote anaweza akamuondoa akilini mwake Alikiba alafu akamweka mtu mwingine anayefanana naye, unless apatikane mtu ambaye ana kitu fulani tofauti. So kitu ambacho mimi na suggest ni kwamba Zanzibar waje na creativity moja nzuri sana ambayo itawafanya kwamba hata huku wapokelewe na iweze kutangaza zaidi kule Zanzibar.
Moja kati ya vitu ambavyo nadhani hata sisi tumevisikia sana. Wewe kwa nini watu walikuwa wanasema, yani jana sijui ndio umenisema bwana sio kweli. Kwa nini umehusishwa kwamba wewe ulikuwa mtoto wa nani? Waziri nani?
Shamsi Vuai, nahodha.
Kwa nini yani?
Hapana.
Alafu hata baada ya kukuuliza hilo swali ukutaka kunijibu.
Okay, mimi nilikwambia kitu kimoja ni kwamba kila mtu ana kitu chake kwenye kichwa chake, ikiwa labda hamjui mtu. Anaweza kwambia, hata mimi kuna watu walikuwa wananiambia bwana huyu babake Mjamaika, mamake sijui wa wapi. So, kila mtu alikuja na story yake, lakini in the end baada ya kufanya a couple of interviews nikawa nimejieleza vizuri na watu wakaelewa mimi ni mtu wa yani nimetokea wapi na ni asili yangu ni wapi. So yani mimi hapana. Ningekuwa mbali sasa hivi shavu hilo.
Sawa. Rahmat, sijui kama nitakuwa nimeenda mbele sana. Kama ambavyo nimesema mwanzo, yeye amekuwa atake astake, amekuwa ni moja kati ya wajenzi wa Aslay.
Nilikuwa natamani kama tumalize hizi masuala ya namna alivyotoka na nini, na tumfahamu fahamu kidogo.
Okay, alafu bado alafu hilo limenisumbua sana kichwa.
Hilo mimi mwenyewe natamani nilisikie vizuri. Na nadhani ndugu zetu waandishi wa habari wako vizuri, kwa hiyo watalichukua vizuri, Wako vizuri.
Waandishi wa habari wako tayari kwa ajili ya hilo.
Bana, Tulikuwa tunazungumza kiutani utani tu mwanzoni hapa kuhusiana na shavu dodo, shavu nini, maisha yanaenda kakubali. Kwa hiyo mzee unataka kuniambia ni muziki unaendesha maisha yako. Hakuna kitu kingine unafanya.
Amna kitu kingine kiukweli, ni music only, na nashukuru sana Mwenyezi Mungu ametia nguvu sana upande wa mimi kufanya mziki na watu wamelipokea vizuri sana, na pia nimepata kula, sikupata labda ile kudhalilika kwenda kumuomba mtu kwa kitu fulani. Naamini mziki ndo umenipa heshima hiyo, na pia umeliheshimu sana tumbo langu.
Okay. Siku kipindi gani kilikuwa kigumu sana kwenye muziki na maisha yalikuwa kama yanasumbua?
Kipindi kilichokuwa kigumu naweza kusema kwamba ni kipindi naanza. Kipindi naanza nilipata changamoto nyingi sana sana kwa upande wa family na pia kwa upande wa nitafanya nini ili watu wanipokee. So family mimi walikuwa kwanza, kwa ufupi, yani kwenye familia yangu hamna mwanamuziki. Yaani mwanamuziki wa kwanza ni mimi. So watu walishangaa sana ile, kwa nini? Kwa nini mwanamuziki unaenda kuwaimbia wakina nani? Unaenda kuwaimbia watu sijui huko maklabu sijui nini nini, unajua ile. Lakini so mimi I wanted to do it, yani to prove them wrong kwamba mimi nafanya kwa ajili ya passion yangu na si kwa ajili ya kufanya kubadili tabia yangu au maadili ya kifamilia. Na nilipofanya kipindi kile nyimbo ile na Tuberi ilipo hit sana, wote wakabadilika na wakaamua kunipenda zaidi, na wakatumia kipengele hicho kama kujisifia kwa watu wengine kwamba mtoto wetu yule anafanya kitu kizuri.
Okay. Sawa, twende kule sasa. Makutano yako na Aslay yalikuwaje?
Makutano yangu na Aslay naweza kusema kwamba tulikutana long time kwenye 2011. Na kipindi kile alikuwa ni mdogo, nadhani ilikuwa nyimbo yake na hit ni ile naenda kusema. So pale nilikuwa simjui na nilikuwa namjua zaidi ni meneja wake Chambuso ndio nilikuwa namjua, na yeye ndio aliniconnect pale, na mimi pia nilitamani kufanya nao kazi, so ilibidi mimi ni sacrifice vitu vyangu, nikaamua bana, kwa nini nisiungane na hao wenzangu, nia zao na nia yangu mimi vyote vinafanana. So kipindi kile mimi nilienda na vitu vyangu vya studio, tukaunganika pale, na kipindi hicho wao ndio waliachana na yule producer yule anaitwa Sulesh yule, wakaamua wahame pale mkubwa na wanaye waende wakatafute sehemu nyingine kuanzisha kile kituo vizuri upya. Na mimi ndio pale ndio nikaanza kuwa rasmi kama producer, na pale ndio nilipoanza kufanya kazi nyingi sana na Aslay.
Hivi nini kimewatenganisha madogo?
Kilichowatenganisha madogo mi actually siwezi kusema, sikijui, kwa sababu kwenye vikao vyao mimi nilikuwa sihusishwi sana mara kwa mara, kwa sababu unajua mimi nilikuwa na stick kwenye music tu, bwana Shirko fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, lakini wao kwa wao walikuwa na vikao vyao, na nilitamani niwe nahusishwa kwa sababu huenda busara yangu ingeweza kusaidia au kutetea chochote kile ambacho watu wanakiona kipo wrong.
Lakini tetesi zinasema ni nini zinazosikika ambazo labda si za kweli pengine?
Mi nadhani ni labda pengine ni idea tu hiyo ambayo watu walivyoamua kwamba kila mtu aanze kufanya mziki yeye kama yeye, na siku zote hiyo inakuwa haimwachi mtu salama. Hata ukiona Two Berries ushaona walikuwa naimba pamoja, walikuwa na shine wote, lakini walivyokuwa kila mtu alivyoanza kufanya nyimbo kama yeye akaonekana Berry Black, Berry White, watu yani ni hivyo, ni kwamba hicho nadhani issue ni hiyo, yani sidhani kama ni issue nyingine.
Okay. Sawa sawa. Kwenye
Robert, kwa mara ya kwanza leo mimi ndo nimesikia kuhusiana na kutengana kwa Yamoto katika namna ambavyo majibu yametoka. Siku zote tumesikia wakisema tu wako vizuri wanafanya kazi.
wako vizuri wanafanya kazi.
Lakini kuna shida ambayo
Umenielewa eh? Umenielewa swali langu sawa. Umeona umeniumbisha sasa.
Umeona?
Hapana, mimi si kwa mara ya kwanza nimesema.
Okay, okay.
Mnajijibu wenyewe maswali.
Hapana. No, kwa mara ya kwanza nimesikia leo kwamba kwa sababu ukakuuliza kitu gani
No. Kwa mara ya kwanza ndo tumesikia kweli wametengana.
Mimi yani mimi nimekitenganisha kwamba mtu aimbe, huyu aimbe kivyake, huyu aimbe kivyake, sio kwamba kutenganisha group hapo, yani tunaelewana tofauti.
kimetenganisha. Yaani wewe uvojibu hauko sawa.
Okay, sawa. Wakati tunasikia wako pamoja walikuwa wanafanya muziki mzuri sana.
Yes, yes.
Lakini sasa hivi wamekaa tofauti tofauti kama ulivyosema, ulivyokubaliana na mimi kwamba wametengana.
Ndio.
Inaonekana kuna wanaofanya vizuri sana na kuna wanaofanya kawaida.
Ni always like that.
Hususan Aslay anafanya vizuri zaidi, lakini walikuwa wakitengeneza muziki wa pamoja wote unaona wanafanya vizuri.
Ndio, ndio. Yeah.
Unadhani kwamba kuna waliokuwa wanawanyonya wenzao au yani kuna mmoja alikuwa ana idea zake zinanyonywa? Yani nini kilikuwa kinafanya yote haya?
Mi naweza kusema kwamba kwa kipindi nilichokuwa nawatengenezea mimi mziki, tulikuwa tunawasaidia sana. Kuna wengine wana natural, wana vipaji vyao natural. Ukiwaelekeza vitu vidogo tu wao wenyewe tayari Wanaunganika na wanafanya, ila kuna wengine lazima labda utakuwa una take time sana kuwatengeneza, bwana, hapa inabidi ufanye hivi, au mtu anakuja na idea yake unampangulia kabisa, unamwambia hapa fanya hivi hivi hivi. So na actually ni lazima sasa hivi utamwona kwamba Aslay anafanya vizuri ni kwa sababu yeye alianza tayari kabla, so ni mzoefu, kwa hiyo ni lazima utamwona Aslay ana shine.
Okay.
So wengine wote wale pale ni kwa standard yao ambao unaona wanasogea na wanazidi kuongezeka kadri siku zinavyoendelea kuongezeka uwezo wao, ni kwamba ni uwezo wao ulipofikia pale.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Katika hii industry ambayo ipo sasa ya muziki ambayo wewe sasa naweza kusema ni iko kwenye fingertips zako na unafanya kwa vizuri na tunaona kabisa muziki ya watu wengine inafanya vizuri.
Ndio.
Kuna hili swala la matangazo. Umewahi kufikiria kufanya matangazo? Maanake tunaambiwa yanalipa. Ama umewahi kufanya na unafanya?
Yes, of course. Mi matangazo niliwahi kufanya kipindi kile nipo Mkubwa na Wanawe, tushafanya matangazo ya kampuni nyingi sana. Though yani tuliyapata kupitia connection ya mtu fulani, kwa sababu unajua ukienda wewe kama wewe na kama si mzoefu wa kwenda kupata connection ya kupata matangazo inakuwa ni ngumu kuyapata. So tulikuwa tunamtumia mtu fulani, na kwa sababu sasa hivi mimi naweza kusema kwamba nina studio yangu mwenyewe, naamini kazi hiyo ndio first priority kwanza kwangu, kwa sababu naamini hiyo ndio itaweza kunipatia hela ya kutosha hata kusema niweze kuwasaidia wasanii wengine ambao hawana uwezo.
Ndio.
Sawa. Tangia umeanza muziki lazima kuna kuwa na kipindi kile kizuri ambacho hata ukikaa peke yako unakikumbuka, unacheka kabisa, unaona na hii kipindi na wish kingekuwepo siku zote. Na kuna kipindi kile ukikikumbuka unasikia kama hapana. Ni kitu gani kizuri sana ambacho wewe tangia umeanza kujihusisha na masuala ya muziki, maana kile kigumu Lambert amekuuliza umemjibu, kipindi kile kizuri ambacho yani unawishi kila siku iwe kama siku ile?
Mi naweza kusema kipindi kizuri ni ile siku ambayo mimi nilitengeneza beat ya kwanza ya Moto, ile nyimbo ya Moto yenyewe ile. Kipindi kile ni kwa sababu nilistruggle sana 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 kutafuta nyimbo gani ambayo itaweza kutengeneza kitu kizuri ambacho kilete heshima pale ndani ya kituo cha Mkubwa na Wanawe, kwa sababu tulikuwa tumejitolea sisi kama sisi kuweza kuwasaidia vijana. Nilitengeneza mziki ule, nikamtafuta mtu mmoja mmoja, nikamkuta labda Enoki alikuwa anafua pale, Malomboso alikuwa sijui anapiga gita kule anaimba imba, Aslay alikuwepo ndani labda anacheza game, na Beka alikuwepo ndani naye kajifungia anasikiza mziki. Nikawaita mmoja mmoja, jamani njooni, hiki kitu nyinyi mnaweza mkafanya nini? Kwa sababu ni mziki mzuri na naamini kwamba nyinyi mna uwezo, mnaweza mkafanya kitu juu ya hili. Na kiukweli vijana wakaweza kuunganika pamoja wakafanya, na pale ndio ilipoanza ile ya Moto. Na mabosi walikuja baadaye sana, baadaye sana kabisa, bwana, Shirko vipi, kwani kuna nini? Naambia wana maswali yao wenyewe wanauliza, vipi Shirko kuna mpya? So naambia bana, kuna kitu fulani vijana wamefanya, hebu sikilizeni. Walipofanya mabosi wakalipokea kwa 101%. Wakaipenda sana na wakasema hii kazi ni nzuri na itaenda. So pale nilifurahi kufanya kitu ambacho mabosi wame appreciate kwa mara moja bila kudoubt kitu chochote. So na ile ndio ilikuwa ndio source ya kuleta heshima, kunirudishia mimi heshima yangu tena kama Shirko, na pia kutengeneza heshima kwa Mkubwa na Wanawe Youth Organization kipindi kile. So yani ni kitu ambacho mimi siwezi kukisahau kwa sababu mimi ndio muasisi mwenyewe yani wa Yamoto.
Au vipi?
Yeah.